Tumemaliza mechi salama. Mechi tumepoteza kweli, lakini at least kile ambacho ulikuwa unaelekeza wachezaji kimekuja, japo sio kwa asilimia zote. Na alikuwa najua, na nadhani nimekwambieni kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tumetry our best. Tuna mechi nyingine ya Chamazi, tukijaliwa tutakwenda kujiuliza huko. Unajua mtasema mbona mmeshinda nyumbani, lakini Messi sema maneno yake waandishi, hatupindui meza. Tutaenda kufanya kitu chochote, lakini tutaenda kucheza mechi vizuri.
Sawa. Maswali kwa mwalimu? Karibu.
Nimesikia mwalimu amesema kwamba hawezi kusema kwamba watakwenda kupindua meza, akasema watakwenda kujaribu kucheza vizuri. Ili mfanikiwe kwenda katika hatua inayofuata lazima mpindue meza na pengine mpate la ziada. Tunaweza tukasema kwa maneno yako, safari ya KMKM imeishia hapa ama mechi imemalizika hapa ni amani?
Nasibu si mechi dakika 180 half time tunaenda kucheza mechi ya Chamazi, msio na wasiwasi.
Yes.
Tukimaliza mechi mnanihoji tena, mtakuwepo sio? Tunaambia coach, safari imeisha, itaishia hapo. Lakini safari haijaisha kwa sababu bado tuna dakika 90 nyingine. Naamini kabisa tunaweza tukafanya kitu.
Swali jingine? Karibu.
Upinzani ulikuwaje kwa mpinzani wako Azam FC ambaye alikuwa bora sana kucheza kwenye karibu maeneo yote?
Kwanza sikuwahi kusema kwamba hawatakuwa bora. Mimi najua, na kama kuna mtu anabisha haya, lakini Azam wako vizuri zaidi ya KMKM. Hiyo lazima ukiri na tume respect, na ndio maana tumecheza vile tulivyocheza. Lakini nasema tena kwamba football inachezwa uwanjani, wametufunga 2-0, tunakwenda Chamazi kucheza nao tena.
Labda kuna sehemu ambayo mlikuwa mmezidiwa zaidi kwa namna ambavyo ukitazama vijana wako.
Goli la mapema, that's 5 minutes. Nimeambia just 20 minutes, make sure kwamba tuna rhythm inakuwepo. Lakini 5 minutes ikaondoka, tukafunga ile goli, kwa hivyo kidogo ikashuka, lakini baadaye wakaingia mchezoni, lakini all in all tumefungwa.
Sawa. Kuna swali jingine? Mawili ya mwisho.
Coach, tatizo la KMKM linaonekana bado lipo lile lile, sio kwenye safu ya ushambuliaji. Timu inakosa composure ikifika kwenye penalty zone, utulivu, umakini na ukatili kwenye nafasi chache zinazopatikana zinashindwa kuzimaliza. Na mechi inayofuata unahitaji kupata idadi kubwa ya mabao. Labda kuna wachezaji ambao mnawamiss kwenye safu ya ushambuliaji au hawakujipanga vizuri zaidi kuweza kutatua tatizo hili kwenye safu ya ushambuliaji kuweza kupata idadi kubwa ya mabao.
Labda na kujibu sijui mara tano au nne, lakini issue ya ushambuliaji sio timu ya KMKM. Timu zote zinatafuta washambuliaji, zinatafuta scorer. Leo tulikuwa tunacheza deep defending counter attack. Utulivu lazima upungue kidogo. Hatukufanya attacking from the back kama ulivyokuwa unaona. Lakini kila siku haya marekebisho tunafanya, na ndio mpira. Kila siku makosa yanatokezea, mwalimu anarekebisha.